Mambo vipi East Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa, na siku ya leo tunakwenda kuangalia application ya simu nzuri sana ambayo kwa kifupi mimi imenisaidia sana na imerahisisha maisha yangu, na natumaini ya kwamba na wewe pia itaenda kusaidia maisha yako. Angalizo kabla ya kuanza video hii ni kwamba application hii sijaambiwa na mtu yote kwamba niifanyie review, wala wenye application hawajui kama naifanyia review, kwa hiyo hawanilipi chochote wala hawajui, na nafanya tu hivi kwa sababu nimeipenda application hii na napenda na nyie pia muifahamu ili iweze kuwasaidia. Kabla ya kuangalia application hii, basi kama ni mgeni kwenye channel yetu hii, fanya kusubscribe ili kila tunapoweka video mpya uweze kuipata na uweze kuenjoy video zetu za Tech Africa. Kwa hiyo basi twende moja kwa moja tukaangalia application yetu. Application tunayoongelea leo inaitwa NALA. Application ya NALA. Nafikiri umeshaisikia application. Kama hujaisikia basi ni application ambayo inakusaidia wewe kukusanya transactions zako zote za kwenye simu. Kama unavyofahamu sasa hivi teknolojia imekuwa sana na tunafanya transactions za kwenye simu mara nyingi zaidi kuliko transactions za pesa cash kawaida. Kwa hiyo basi unapokuwa unanunua mfano vocha kwenye simu, unapolipia umeme, unapolipia maji, unapotuma pesa kwa mtu, unaona? Vyote hivyo hii application inakusaidia kwanza kufanya vyote hivyo kwa urahisi zaidi. Kwa mfano, ukitaka kutuma pesa kwa mtu, kikawaida unatakiwa uandike namba ya simu pembeni ili uweze kuingiza baadaye kwenye ile menu ya kutuma pesa. Unaona? Ukikosea kuandika ile namba inakuwa ni shida. Lakini sasa basi kwa kutumia hii application ya NALA, unaenda tu kwenye sehemu ya kutuma pesa, unaenda kwenye send money. Ukibonyeza send money inakupa option ya kuingiza, kuchagua jina la mtu kwenye list ya majina yaliyopo kwenye simu yako. Unachagua jina la huyo mtu, unaandika kiasi, unatuma. Ni rahisi sana. Sana sana sana. Kwa hiyo application hii ya NALA ni nzuri sana. Na najua cha kwanza kabisa ambacho kila mtu atawaza, je, application hii ni salama kwa sababu inahusika na masuala ya pesa? Ndio, application hii ni salama na nimeongea na watu wa NALA wamenihakikishia ni salama sana. Ukiangalia hapa chini wamesema kwamba iko encrypted, kwa hiyo mwisho wa siku hakuna mtu anayeona transaction zako hata mmoja. Unaona? Kwa hiyo ni salama na usiwe na wasiwasi, kwa binafsi mimi nilivyoona. Unaona. Na uzuri ni kwamba hii application inatengenezwa hapa hapa Tanzania, nafikiri kama sio Tanzania ni East Africa. Na Watanzania na Waafrika wenzetu, ni application inatengenezwa Afrika. Kwa hiyo basi ni vizuri tukasupport Waafrika wenzetu kwenye kusupport kudownload application yao hii. Kwa hiyo basi sasa tutakwenda kuangalia hii application kwenye simu. Nita switch camera kwenye upande wa simu ili uone ninavyokuwa nikitumia application. Je, inafanyaje kazi kwenye simu yako? Ni application nzuri kwa kurahisishia kufanya transactions zote na kuweka kumbukumbu ya zile transactions unazofanya. Kwa mfano, kununua vocha inarahisisha sana, kununua vifurushi inarahisisha, kumtumia mtu pesa ni rahisi sana, na pia ukitaka kulipa bili kama vile umeme, maji ni rahisi sana, ni rahisi sana. Na kingine kikubwa ni kwamba unaweza ukaweka kadi mbalimbali. Unaweza ukaweka kadi ya simu, kadi ya benki na kadi ya mitandao zaidi hata mitatu kwa wakati mmoja au mitandao miwili. Kwa hiyo ni application nzuri sana. Basi tuende tukaangalie jinsi inavyofanya kazi na hamisha kamera upande wa simu ili uweze kuona jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo basi kama unavyoona hapa niko kwenye simu yangu, kama unavyoona hapa kwenye simu yangu, na hii hapa ndio application ya NALA. Kwa hiyo kabla sijaifungua, ukija hapa kwenye simu yako, ukiangalia hapa application alama yake ni hiyo hapo. Application ya NALA alama yake ni hii hapo, kama unavyoona ina alama ya mkono ya kuonyesha high five. Hiyo ndio application ya NALA. Kwa hiyo nikifungua application ya NALA itakuja itafunguka hivyo, na kisha funguka nimeseti mimi kwamba niweze kuingiza pin na nitakwenda kuingiza password yangu hivyo. Na hapo nimeshaingiza password yangu. Nikishaingiza password utaona kwamba nimeweka kadi mbalimbali. Kuna kadi ya benki na kuna kadi ya Airtel kwa sababu natumia mtandao wa Airtel. Na pia unaweza kuongeza mitandao mingine mbalimbali ukaiongeza kwenye menu yako hapa. Kwa basi kwa mfano sema nataka nitume pesa. Nikienda kutuma pesa naandika hapo, inaniletea option ya majina yote yaliyo kwenye nini? Kwenye simu yangu. Nikitaka kutuma pesa kuna option ya kutuma pesa, kuna option ya kulipa bili, kuna option ya kutuma pesa, kuna pay bill kama vile maji, unaona kulipa luku, kulipia maji, kulipia umeme, I mean umeme TANESCO, kulipia TV, kulipia malipo ya serikali, unaona? Kulipia na vingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano tuseme nataka nilipie maji. Naenda hapo kwenye maji, nachagua. Mimi niko Arusha, nasema hiyo hapo. Unaona, nachagua Awasa, naingiza namba yangu ya nini? Ya maji. I mean namba yangu ya control number ambayo nimetumia na mtandao wa simu. Nikishaingiza simple, nasema continue, basi nalipia hela. Unaona? Ni rahisi sana. Kama ni Dawasco na unazidi kuongeza siku hadi siku nafikiri. Nikitaka kulipia TV nachagua tu kama ni DStv nachagua DStv, naingiza namba yangu na jina, Naingiza kiwango, basi nimemaliza. Ni rahisi sana. Unaona, unataka kulipa luku vile vile ni hivyo. Nachagua reference number tu, na hapa naweza nikawa nimesha save tayari reference number zingine, unaona. Kwa hiyo nakuja luku, kwa mfano hapa nimesha save reference number ambayo mimi natumia kila siku, nimesave hii hapa. Kwa hiyo nabonyeza tu reference number hapo, nabonyeza, naingiza, nalipa tayari hicho kiwango ambacho nilipe. Option nyingine ni kununua bando. Inakuruhusu kununua bando mbalimbali, unaona. Unaweza kununua kutoka kwenye akaunti ya benki au kununua kutoka kwenye Airtel Money. Unaona hapa juu benki au Airtel Money. Ni simple. Kwa hiyo nikitaka kusema kama mimi ni benki labda nakuja nasema nachagua kama ni Airtel Money nachagua vifurushi, unaona kuna buy airtime hapa juu, kuna check bundles balance, unaweza ka buy airtime for friends. Kwa hiyo check bundle balance inaniruhusu moja kwa moja kucheck moja kwa moja bundle balance yangu, moja uone. Unaona, inaonyesha balance yangu hiyo hapo moja kwa moja. Na inakupa message inakwambia kwamba umecheki balance na balance yako iko hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana na ni simple sana, ni nzuri sana. Unaona eh? Kwa hiyo okay, tuangalie option ya kwanza ambayo nataka kumtumia mtu hela. Ni rahisi sana. Unaenda kwenye send money, inakupa option ya kuchagua majina. Unaandika tu jina unataka kutuma hela, ukishachagua unataka kutuma hela wapi, unaweka kiwango, unaona? Kila kiwango unaandika unataka hela ni ya nini, unaandika description kwamba hii pesa natuma kwa sababu fulani. Hii inakusaidia baadaye kwenye record kwamba nilituma pesa kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kazi fulani, unaona. Baada ya hapo unasema send, unaingiza pin number, una send, unakuwa umeshatuma tayari. Option nyingine unapenda hapa ni buy for a friend. Unaweza kumnunulia mtu kifurushi kwa kupitia hii option hapa. Unasema buy for a friend. Unachagua, unaandika jina la huyo friend wako. Ukitaka kutuma unachagua tu hiyo amount, unaandika amount hapo, unamtumia. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo ndio NALA. Ukitaka kufanya transaction, kutoa labda pesa kwa wakala, unabonyeza, unasema hapa, unabonyeza hapa kwenye cash withdraw, cash withdraw. Ukishabonyeza unasema enter code ya wakala, unaingiza code number ya wakala, enter amount, unaingiza kiwango ambacho unataka kutoa, basi unasema enter pin, umemaliza, unatoa. Ni rahisi sana, ni app rahisi sana, lakini pia sehemu nzuri zaidi ni kwamba inakuwa inakupa historia yote ya matumizi yako. Ukija hapa kwenye history, unaona matumizi yako yote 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 yako hapa kwenye history kuanzia ulivyoanza kutumia, unaona. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ulituma kiasi fulani kwenda sehemu fulani, ulituma kiasi fulani kwenda sehemu fulani, na kila mmoja inakuonyesha ulituma kwa nani, kwa muda upi, siku ipi. Unaona, inazipanga kulingana na kwamba ulitoa kwenye mtandao upi, ulitoa kama ni benki au ni Airtel Money, inakuonyesha pale. Kwa hiyo hiyo ndio NALA, hiyo ndio NALA, na nafikiri ni application nzuri sana. Bado inahitaji kuboresha baadhi ya vitu, lakini nafikiri kwa sasa hivi ni application nzuri sana, inasaidia sana. Ukiangalia hapa chini inakwambia kwamba encryption, bank grade security, kwamba ina security ya kuaminika, na ndio maana inatumika na mabenki, mabenki wameruhusu itumike. Kwa sababu benki kama CRDB, NMB wasingeruhusu itumike endapo kama ingekuwa na security flaws yoyote ile. Kwa hiyo ni application nzuri, icheki, ingia download kwenye Play Store, andika NALA udownload. Pia unaweza kwa comment pale ukaambia kama application yao ni nzuri, waboreshe nini, na ukaanza kuitumia ukaona mwenyewe je ikoje na inafanyaje kazi. Kwa hiyo basi hiyo ndio application ya NALA kama ulivyoiona, inasaidia kufanya transaction kwa urahisi sana. Kumbuka ukitaka kwa mfano kununua kifurushi, kwa kawaida unaandika sijui nyota 100 na ngapi, unaenda sijui chagua 2, unachagua sijui 3, unaingiza password, unaenda sijui bonyeza moja kuconfirm kuhakikisha. Ni process ndefu sana. Lakini kutumia application ya NALA ni unabonyeza mara mbili tu, unaingiza password, unaingiza kiwango na password, umemaliza. Na pia inakusaidia kuandika, kuhifadhi zile kumbukumbu. Kwa hata ukifuta message zako za Airtel Money au message zako za M-Pesa ukazifuta, bado zinakuwepo kule kwenye historia ya NALA kwamba zinahifadhiwa kwamba tarehe fulani ulitoa shilingi fulani kwenda kwa fulani. Kwa hiyo hazifutiki, unaona? Inakusaidia kuweka kumbukumbu ya matumizi yako, mahesabu yako. Kwa hiyo mimi binafsi nimeitest na naitumia kwa muda kama miezi 5 sasa hivi, miezi 4 nimekuwa nikitumia. Ni application nimependa vizuri na ninakushauri na wewe ujaribu kuitumia. Test hii application, download itest, mwambie na rafiki yako naye aitest, uone jinsi inavyorahisisha maisha. Kwa hiyo ni hayo tu kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuangalia Tech Africa, mpaka wakati mwingine. Peace.